Kila kitu nakemea, nakemea pepo, kemea magonjwa, kemea.
Everything you rebuke, it's very good to have the authority to rebuke, but you have argument, your point is important.
Ni vizuri sana kuwa na mamlaka ya kukemea, lakini hoja ina nguvu kuliko kelele.
It has power than noise.
Amen.
Unajua mtu mwingine afikiri hoja yenye nguvu ni sauti kubwa.
Other, they think the strong argument is for you to be loud.
Mahakamani huwezi kukuta kelele.
In the court, you cannot hear noises.
Na inaandikwa kabisa, wanaweka kabisa kelele mahakamani.
They say that there's noise in the court.
Kelele mahakamani.
Silence in court.
Hakuna kelele mahakamani.
There's no noise in court.
Mahakamani kuna hoja za sheria.
In the court, there is
Mm.
Sema amen.
argument from the law. Say amen.
Amen.
Hello.
Hello?
Amen.
Mahakamani hakuna kelele.
In the court, there's no noise.
Tena bungeni kuna kelele kuliko mahakamani.
Mm.
Sometimes in the parliament, there's no more noise than court.
Maana bungeni anaweza kama mwenye ufahamu sana, labda yule speaker na nani kwenye mambo, lakini wabunge wengi wengine sio wanasheria.
Because in the parliament, someone with so much intelligence, maybe it's a speaker, but most of the members of parliament, others, they are not lawyers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ila wamefundishwa tu kanuni za bunge, sheria zilizomo.
But they know some regulation of the parliament and some laws.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Amen.
Wacha kanuni namba fulani, kanuni namba fulani, kanuni namba fulani.
They say regulation number so and so, this regulation, that regulation.
Mahakamani sheria namba fulani ya mwaka fulani,
In court, we have the law in this section of this year.
ya mwaka fulani.
From this year.